Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania na pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapo unazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao lingine la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiendeleza ubabe pasipo na kuweza kufungwa michezo 24 ambayo tayari wameweza kucheza, hawajapoteza mchezo kwa namna ya kuweza kufungwa, kuangusha alama tatu, kitendo ambacho kinawafanya kuwa unbeaten, yani hawajapigwa na chochote. Unaona bana, wanashika wakiwa na alama zao 60, tofauti ya alama 10 ambazo wanamwacha mpinzani wake Simba Sport Club ambaye yeye ana alama 50, yuko nafasi ya pili. Sasa unafahamu kwamba Yanga anarejea tena uwanjani, mchezo muhimu kabisa wa kusaka alama tatu. Kumbuka Yanga anahitaji michezo mitatu tu kuweza kuhakikisha anapata alama 9 ambazo zitamfanya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo alama zingine za tatu ambazo anazihitaji ni hizi ambazo anakwenda kucheza dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo ambao unakwenda kupigwa dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, pale ambapo Yanga atawaalika Mbeya Kwanza, na unafahamu kwamba Mbeya Kwanza ndio anashika mkia kule nafasi ya chini ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo yeye pia anahitaji kuweza kunyanyuka kutoka kule. Kwa hiyo itakuwa ni game ambayo kila mmoja ana malengo yake. Huyu ana malengo ya kuweza kutoa ubingwa, huyu ana malengo ya kuweza kutoka sehemu ambako yuko sehemu mbaya. Hivyo basi kocha mkuu unazungumzia Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza kwenye mchezo huo muhimu kabisa. Hii ni kama fainali. Hapa nazungumzia golikipa ni Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao sasa hivi wanaongoza kwa clean sheet, yani kutofungwa zaidi ya michezo takriban kama 14 ambao wanashikilia mpaka sasa hivi. Djigui Diarra ndo anaongoza kabisa pale kwenye hiyo orodha, hakuna golikipa mwingine ambaye ameweza kufikia hiyo rekodi. Kwa hiyo inamfanya kuendelea kubakia golini mwa Yanga. Huku beki namba 2 yupo Djuma Shaban Solo ya Bemba, unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao wakati mwingine unaweza usiseme kama ni beki ukampa nafasi ya kiungo mshambuliaji kwa namna ambavyo amekuwa akitengeneza nafasi za mashambulizi, wakati mwingine kutoa assist za magoli. Hiyo inamfanya kuwa na utofauti ya ubeki wake. Huku beki namba 3 unakutana na Kibwana Shomari, moja kati ya beki visiki, moja kati ya beki mahiri kabisa. Umbo lake ni dogo lakini shughuli yake ni kubwa kweli kweli. Huku beki namba 4 anasimama Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo ni tulivu, hazisemekani sana, lakini shughuli yake nafikiri wapinzani waga wanaijua. Huku beki namba 5 unakutana kaka mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto, kapiteni mwenyewe atakuwepo akiweza kuhakikisha anapata ushindi. Huku namba 6 unakutana na Alidi Aucho, unaona ubora wake, moja kati ya watu makini kabisa, na unafahamu kwamba mchezo uliopita kuweza kucheza, ila hapa kwenye kapeti la Mkapa lazima aweze kutokea.
Namba 7 unakutana na Jose Dukapel Moloko, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu wenye mbio zenye faida, sio kukimbia tu, bali mbio zenye faida. Yeye pia leo hii ameweza kuanza. Mchezo uliopita alikuwa yuko form vizuri na uliweza kushuhudia ubora wake. Namba 8 unakutana na Sure Boy, au unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo bora kweli kweli. Mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji alionyesha kiwango kikubwa kweli kweli, tegemea mazuri kwenye mchezo huu unaofuata. Huku namba 9 yupo Fiston Kalala Mayele, anakuambia kwamba muda wa kutetema bado, wasubiri magoli yanakuja. Huku namba 10 unakutana na Faisal Mtoto, Marashi ya Karafuu. Namba 11 unakutana na Dickson Ambundo, unafahamu naye pia ameweza kupewa nafasi baada ya ubora wake kuuonesha pale kuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo hichi ndio kikosi cha Yanga kinachoanza dhidi ya Mbeya Kwanza.